Lot of things are going on in the country at the moment which require our committees, the House committees, to be active to deal with.
Kauli ya kiongozi wa wachache bungeni ikiashiria kuwa muungano wa NASA ulikuwa umeafikia majina ya watakaojiunga na kamati ya uteuzi inayoongozwa na kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale, na ambayo ina jukumu la kuhakikisha kuwa kamati nyinginezo za bunge zimeundwa ipasavyo ili kuwezesha hoja na miswada kujadiliwa. Wabunge hao Junet Mohamed, Florence Mutua, Tindi Mwale, Benson Mulu, Owen Baya, Ahmed Ibrahim na Catherine Wambilianga wakijiunga na wenzao 12 wa Jubilee wakiwemo John Kiarie, Benjamin Washiali, Jude Njomo, Beatrice Nyaga, Khatib Mwashetani, William Chepkut, Faith Gitau. Kamati hii ikitarajiwa kufanya vikao wiki nzima na kuwateua wabunge kutoka pande zao watakaojiunga na kamati zingine za bunge. Wabunge hao pia wakipitisha majina ya kamati ya shughuli za bunge inayoongozwa na spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi na ambayo inahusika na kupanga ratiba ya bunge, na kamati inayohusika na kanuni na taratibu za bunge, huku NASA wakiwakilishwa na wabunge 6 na Jubilee wakiwakilishwa na wabunge 9. Kizungumkuti kikisalia kwa kamati ya kuwachunguza watakaoteuliwa kwenye baraza la mawaziri, kwani NASA wamesusia kutoa majina ya wabunge watakaojiunga na kamati hiyo, wakisisitiza kuwa hawamtambui Rais Kenyatta na kuwa haiwezekani kuwateua mawaziri. Awali Rais Kenyatta alifanya mkutano na viongozi wakuu wa bunge zote mbili, ambapo duru zinatuarifu kuwa walikubaliana na asilimia 80 ya majina yaliyoteuliwa kujiunga na kamati mbalimbali za bunge, huku mkutano mwingine ukitarajiwa kufanyika hapo kesho. Rais Kenyatta na naibu wake wakionekana kutaka kubuniwa kwa kamati hizo muhimu, haswa ya kuwachunguza mawaziri wateule kabla ya wabunge kwenda likizo ya Krismasi. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.